Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya stori ambazo zilifanya vyema zaidi kwa siku ya jana ni kuhusiana na ile ambayo Diamond Platnumz aliweza kumposti mrembo Patricia ambaye ni mtoto wa P-Funk Majani, na binti huyo naweza nikasema ni moja ya pisi ambazo kiukweli ziliaminika kwamba huenda akawa ana mahusiano na nguri huyu wa Bongo Flava Mr Diamond Platnumz. Lakini jambo usilolijua ni kwamba tokea nimeanza kumfahamu Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kumfuatilia katika mitandao ya kijamii, asijawahi kuona Platnumz akiwa ameposti posti yoyote ile katika mtandao wowote ule na kuweza kuifuta ghafla. Lakini jambo hili limechagizwa na cha kwanza, mama yake mzazi ambaye hataki kuelewa kitu chochote kile kwa sasa, ili hali yeye tu anahitaji kuweza kuona kijana wake anarudiana na bibie Zari the Boss Lady ambaye ni mama wake wa watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Lakini Zari pia ni moja ya watu ambao inaonekana kabisa kwamba wamechagiza kwa ukaribu zaidi, kwa sababu hapendi kuona mahusiano yao tena yanaingia dosari. Licha ya kwamba taarifa zilikuwa nyingi usiku wa jana, hatimaye taarifa hiyo ya kwamba Patricia mtoto wa P-Funk Majani ambaye amegraduate huko nchini Uingereza, na jambo hilo basi naweza nikasema moja kwa moja ili uweze kujua ukweli wote. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana, stori kubwa ilikuwa ni stori ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii, na hiyo ikawa inaweza kuwachanganya watu wengi, na wengi zaidi kilipokuja kuwachanganya ni pale ambapo Director Ken alikwenda kucomment na kusema kwamba shemeji, lakini Lukamba akaja kusema director gani mbea kama wewe. Hapo watu wakawa wameanza kupata picha, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wape picha caption wataweza kutengeneza wenyewe, jambo ambalo kiukweli limekuwa limezoeleka na watu wengi wamekuwa wakizungumza maneno mengi na maneno ambayo kiukweli wakati mwingine si mazuri. Lakini moja ya taarifa hiyo iliweza kuwachanganya na ikaweza kufika mmoja kwa watu wa Mbeya wa hapa mjini, namzungumzia Kerry Mastoli. Kerry Mastoli kiukweli alisema kwamba ina maana kwamba Diamond Platnumz unaamua kumpitia mpaka huyu binti Diamond, kwa nini huna huruma? Lakini aliamini na kusema kwamba P-Funk Majani asingekuwa yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuona mtoto wake anachezewa na nguri huyo wa Bongo Flava, kwa sababu hivi karibuni tumeweza kuona Platnumz akiwa ameachana na Tanasha Donna Oketch ambaye ni binti mdogo kabisa kiumri, lakini pia vile vile akiwa amemzalisha mtoto ambaye ni Nasibu Junior. Kiukweli jambo hilo liliwakwaza watu wengi zaidi na kusema kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekuwa na tabia kama hizo. Hata mameneja wake wameweza kuona hivi karibuni wakiwa wanamuishi siku yake ya kuzaliwa na miaka mingi, mmoja mameneja alisema kwamba natamani siku moja nije nimuone mume wa binti yako na wewe pia uwe mzima ili uje uweze kumuona mume wa binti yako Tiffah. Jambo hilo limeendelea kuleta taswira tofauti, lakini jambo kubwa ni kwamba Bi Sandra hivi karibuni, ikiwa ni jana tu, ameweza kuweka ujumbe mzito ambao unasema kwamba ukoo wake umekwisha tosha, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akaingia katika ukoo huo. Yeye unaambiwa siri zilizoweza kufika ni kwamba Bi Sandra hakuna mwanamke yoyote yule ambaye anamhitaji kwa sasa aweze kuwa na mahusiano na Platnumz zaidi ya bibie Zari, kipenzi cha Watanzania, lakini pia vile vile kipenzi cha watu wengi zaidi, mwanamke mpambanaji, mwanamke mwenye future zake, lakini pia vile vile mwanamke ambaye yupo tayari kwa ajili ya kupambania ndoto za mume wake ambaye ni baba watoto wake Diamond Platnumz. Hakuna mwanaume ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na Zari lakini akawa vibaya kimasuala mazima ya kipato, lakini pia vile vile kimaisha. Tumeweza kuona maisha ya hayati Ivan Zedon Semwanga yalikuwa ni maisha bomba zaidi, lakini pia vile vile nguri wetu wa Bongo Flava Mr Nasibu Abdul Diamond Platnumz, yeye pia alikuwa ana mahusiano na Zari na tuliweza kuona mafanikio makubwa zaidi, lakini pia vile vile tuzo mbalimbali ambazo aliendelea kuzipokea ni jambo ambalo liliweza kuwashangaza wengi, na hivyo basi kusema labda Zari alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanachagiza. Msamiati mkubwa. Je, kwa nini au nini hasa Bi Sandra amekiona mpaka ameamua kusema kwamba hahitaji mwanamke mwingine yoyote yule zaidi ya Zari? Ina maana kwamba leo hii Bi Sandra aliweza kuongea na Zari na hiyo imethibitika baada ya kuona video clip ambayo ikitembea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha Bi Sandra akiwa anafanya mawasiliano na Tiffah ambaye ni mjukuu wake, jambo ambalo wengi wamelishangaa sana. Na kuna taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea, na hivyo basi kwenye ile video clip waliweza kumute sauti. Hapo ndipo ambapo Juma Lokole amekuja kuvujisha na kusema kwamba Kwa sasa Zari amepewa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kurudi kwa Diamond Platnumz, na hivyo basi Diamond Platnumz akawa ameweza kukosana na baadhi ya wanafamilia wake kwa kile ambacho kilikuwa kikisemekana kwamba labda Patricia ambaye ni binti wa P-Funk Majani anakwenda kuwa mke wake, na hivyo basi Diamond Platnumz akawa ameamuriwa mara moja aweze kuifuta ile picha, ambapo wengi kiukweli imekuja kuwashangaza. Je, mbona si kawaida ya Diamond Platnumz kuweza kufanya hivyo? Mimi kiupande wangu naweza nikasema masuala kama hayo yamekuwa yakiamua tu, nasema kwamba siku zote tuweze kuyaachia muda, kwa sababu muda haujawahi kukosea hata siku moja. Kwa sasa Diamond Platnumz ni kijana ambaye anafanya poa zaidi kwenye game ya muziki, licha ya kwamba kwa game imechangamka, lakini masuala mazima ya mahusiano yamekuwa ni changamoto kwake. Lakini mama yake pia anaamini kwamba moja wanawake ambao wanamweza Simba na wanaweza wakamcontrol na kuishi naye vizuri zaidi ni bibie Zari Hassan, Zari the Boss Lady, na ndio maana ameamua kumguide kijana wake kwamba hakuna mwanamke yoyote yule ambaye atamuoa kwa sasa, ndoto hizo aweze kuzipoteza na kuzipuuza. Zari ndiye mwanamke ambaye anakwenda kumuoa. Bi Sandra huwezi kumwambia kitu chochote kile akakuelewa mbele ya Zari, kwa sababu Zari na Bi Sandra waliweza kupatana na waliweza kuelewana. Kiukweli mimi nasema mambo hayo yanapaswa kusubiriwa. Hawa watu wamekuwa na combination moja ambayo inaweza kuendelea kumfanya Diamond Platnumz aendelee kujiuliza kwa nini mama yake pamoja na mama watoto wake huyo wamekuwa wakielewana vizuri. Lakini kulikuwa kuna taarifa ambazo zilisemekana kwamba labda Zari pale ambapo alikuwa ameweza kuachana na Diamond Platnumz, Zari yeye alikuwa ameendelea kufanya mawasiliano na mama yake na Simba. Hapa namzungumzia bibi yake Tiffah, bibi yake Nillan, hapa Bi Sandra, na hivyo basi mambo yote waliendelea kuyaseti vizuri. Ina maana kwamba Simba alikosa mambo ambayo alipaswa kufanya, na ndio maana Zari aliamua kujikataa, lakini Bi Sandra bado alikuwa hajaridhia wawili hao waweze kutengana kiukweli, na ndio maana iliweza kupelekea wawili hao hata hivi sasa kuendelea kusemekana kwamba wamerudiana, na taarifa za kusema kwamba mahali imekwenda kulipwa nchini Afrika ya Kusini iliendelea kuvuma na kuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo Bi Sandra ameamua kumkataa kabisa Hamisa Mobetto, na hivi sasa tunaona ameamua kumkataa binti wa P-Funk Majani ambaye Diamond Platnumz hana uwezo tena wa kuweza kufanya naye mawasiliano yoyote yale, licha ya kwamba aliweza kumposti na umma ukawa umeona kwamba labda huyu ndio shemeji yetu, lakini jambo hilo limeweza kukataliwa, na hivi sasa hata ukienda katika akaunti ya Instagram ya mtu mzima Diamond Platnumz hutoweza kumuona mrembo huyo ambao wengi waliamini kwamba ni pisi kali, pisi ambayo ilikuwa ikimilikiwa na kaka kwa muda mfupi zaidi, lakini baada ya mama kukataa, basi Simba hana namna yoyote yule. Kwa hivyo vijana wanaweza wakaona kwa namna gani wakati mwingine wanakuwa maisha yao yanaamuliwa na wazazi, na jambo zuri, kwa sababu kama kweli Zari alikuwa akiishi vizuri na Diamond Platnumz na mama Dangote, aliliona hilo na kulithibitisha. Hakuna namna wala hakuna budi yoyote ile ya Simba kuweza kupingana na mama yake, licha ya kwamba mama anaona sehemu sahihi na sehemu nzuri ya kijana wake kwenda ni kwa bibie Zari the Boss Lady. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.